Karibu katika MCL Matukio leo Ijumaa ya Mei 4 mwaka 2018. Msomaji wako naitwa Tumaini Msowoya. Mvua inayoendelea kunyesha maeneo mbalimbali imezidi kuharibu miundombinu na kuzingira baadhi ya nyumba jijini Dar es Salaam. Eneo la Jangwani limefurika huku barabara hiyo ikiwa haipitiki kutokana na maji kujaa hadi juu ya barabara. Pia eneo la Jangwani maji yamezingira barabara na nyumba zilizopo pembezoni mwa klabu ya timu ya Yanga. Barabara ya Msimbazi nayo imejaa maji baada ya mto Msimbazi kufurika. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na kuchukua hatua dhidi ya watu wanaoichafua serikali kwa kusambaza vitabu visivyo sahihi mitandaoni. Ndalichako ametoa agizo hilo leo bungeni jijini Dodoma.
Kuhusu mwongozo ambao umetolewa na Mheshimiwa Martha Mlata wa vitabu ambavyo vimekuwa vikisambaa mtandaoni, na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nimepata nafasi ya kuona kitabu cha Kiingereza cha darasa la tatu ambacho Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu kinachosambaa mtandaoni cha darasa la tatu ni kitabu ambacho kilikuwa na makosa ambayo yamekwisha fanyiwa marekebisho na wahusika tayari wamekwisha chukuliwa hatua. Lakini pia kipo kitabu ambacho kinasambaa ambacho kinaonyesha mwili wa binadamu, na kwa kweli mishale ya ile ya mwili wa binadamu imewekwa ovyo ovyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu hicho hakijawahi kuwa sehemu ya vitabu ambavyo vimetolewa na serikali. Na ninasikitika sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuona kwamba watu wameamua kutunga vitu ambavyo vina lengo la kuichafua serikali, na kufanya hivyo ni kosa la jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafurahi kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko hapa leo. Kwa hiyo naviagiza mara moja vitafute watu ambao wanatengeneza hizi taarifa za kugushi na kuchafua serikali ili wachukuliwe.
Naye mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro ametoa kauli kufuatia agizo la waziri Ndalichako la kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na kuchukua hatua dhidi ya watu wanaoichafua serikali kwa kusambaza vitabu visivyo sahihi kwenye mitandao.
Na sisi tumeipokea vizuri. Kubwa hiyo tunasema ni information imekuja kwetu, tutafungua jarada, tutapeleleza na kama tutabaini kuna mtu ambaye amevunja sheria tutampeleka mahakamani. Kwa hiyo kimsingi ni taarifa tumeipokea, na bahati mbaya mimi sijaona vitabu vilivyotupwa kwenye mitandao, lakini watu wangu wanafuatilia ili tuweze kupeleleza, kumtafuta aliyetupa hivyo vitabu, kutafuta ushahidi uliopo. Mwisho wa siku kama kuna kosa litabainika, tutampeleka mahakamani. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Waziri nimeyapokea na nimeanza kuyafanyia kazi sasa hivi. Timu yetu tayari imesha nashughulikia kufungua jarada na kujaribu kutafuta kwenye mtandao waliotupa hivyo vitabu ambavyo vinaonekana sio vitabu sahihi.
Na katika michezo na burudani, mchekeshaji Mzee Amri Majuto leo amesafirishwa kwenda nchini India kwa ajili ya matibabu. Majuto ameenda India kutibiwa katika hospitali ya Apollo New Delhi baada ya kusumbuliwa nyonga iliyokuwa ikimsababishia maumivu makali. Akizungumza na MCL Digital, kaimu mkurugenzi wa sanaa kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Lea Kihimbi, amesema maandalizi yote yamekamilika na wanamwombea Mungu ili aweze kupona haraka.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kumsafirisha baba yetu, kiongozi wetu, mzazi wetu, msanii wetu mkongwe Mzee King Majuto. Kwa kweli tunamwombea kila la heri, aende kule na atapata matibabu mazuri tu. Hii yote ni juhudi ya serikali, kwa maana kwamba inathamini mchango mkubwa ambao King Majuto ameutoa kwa Tanzania, kwa wasanii wenzake, na tunamwombea kwa kweli aweze kufika salama, na tuna imani kabisa atarejea akiwa mzima kabisa.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali wahi nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Tovuti na magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukuletea habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata matukio yote yanayotoka hapa MCL Digital. Asanteni na kwaherini.